Asubuhi tumeanza kupokea Mwenge wa Uhuru na tulikuwa na bashasha bashasha huko kwa ajili ya kukagua miradi yetu. Mwenge ambao utatembelea miradi ya bilioni 479 ambazo wewe Mheshimiwa Rais umetoa fedha hizo ili wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam basi waweze kupata huduma zao. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tukupe pole wewe pamoja na viongozi wote kuhusiana na mvua nyingi ambazo zinaendelea kunyesha na ambazo zimeendelea kuleta madhara makubwa sana, hasa madhara ya barabara, nyumba na pengine hata maisha ya watu. Na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umeendelea kuelekeza, tunaendelea kuhakikisha kwamba mawasiliano hayakatiki. Pale ambapo mvua zitakuwa nyingi, basi tunajitahidi kurudisha miundombinu kwa kusaidiana na ama kushirikiana na taasisi zetu za TANROADS, TARURA pamoja na halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa tukigombana sana na wenzetu kutoka huko mikoani, wanatuona wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kama tuna kiburi kilichozidi. Kiburi hiki kinakuja kwa namna hii, Mheshimiwa Rais. Katika nchi ya Tanzania sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ndio tumeonekana ni watumiaji wakubwa sana wa mkaa. Kwa hiyo wenzetu mkoani wanasema sisi ndio tunaoshawishi zaidi kutumia mkaa. Lakini na sisi tukiwaangalia wao tunasema wao ndio waliosababisha wananchi kukata miti. Kwa hiyo sisi tutazuia mkaa ambao umeshakuwa mkaa, lakini wenzetu wanapaswa na wao kuzuia mtu asikate mti. Sasa tumekusha kaa na Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu, amekusha tupatia mikakati ya kuhakikisha kwamba sisi huku tunaendelea kuzuia matumizi ya mkaa, lakini na wenzetu mikoani wanaendelea kuzuia ukataji wa miti hovyo. Mheshimiwa Rais, katika biashara demand and supply ikiwa iko, biashara inakuwa nzuri. Ili tuweze kwenda vizuri na swala hili, inabidi tu create demand iwe juu na supply iwe ndogo, bei ya mkaa iwe juu na bei ya gesi iwe chini. Tukifika namna hiyo, maana yake wananchi wenyewe kwa ujumla wataanza kushawishika kutumia gesi na kuacha mkaa. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasubiri wanipigie tu makofi afu nihitimishe. Asante sana.